Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kutoka ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, klabu ambayo imeweza kufanya makubwa kunako ligi ya NBC Tanzania Bara. Yanga kwa sasa ambayo inashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ni mara baada ya kupoteza tu mchezo wake mmoja ambao alicheza dhidi ya Ihefu kunako ligi kuu ya NBC, huku akishinda michezo yake minne yote ambayo amecheza, na yeye ndiyo timu pekee ambayo imeweza kufunga magoli mengi, ikifunga magoli 15 huku yeye akiwa amefungwa magoli mawili tu. Yanga Sports Club ndio klabu ambayo kwa sasa inalishikilia taji ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, huku wakichuana vikali na watani wao wa jadi Simba Sports Club. Bwana, kama unaipenda Yanga na unaamini Yanga itafanya makubwa katika michuano ya CAF pamoja na ligi kuu ya NBC, hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako. Lakini pia tutajie wachezaji ambao unawakubali kindakindaki kunako kikosi cha kocha Gamondi, kwa maana ya kwamba katika kikosi cha wananchi ni wachezaji gani ambao unawapenda na unaamini kwamba hao ndio manyota na mastaa ambao wanaifanya Yanga kupendeza katika msimu huu wa 2023 2024. Sasa habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kijiri baada ya afisa aliyekuwa afisa habari wa Yanga Sports Club Haji Sunday Manara kufunguka maneno mazito kuhusiana na mabeki vitasa wa Yanga. Hapa tunakwenda kumzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Baka Mzanzibari huyu mwenye maajabu yake, lakini pia na Dickson Job, big, big brain defender ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika kikosi cha wananchi. Ndugu Haji Sunday Manara aliandika katika mtandao wake wa Facebook akisema ya kwamba kwa wanayanga wenzangu, kuna kitu tunapaswa kukisema kwa ukubwa wake na tunatakiwa kutoa heshima inayostahili kwa viumbe hawa watatu. Hivi huwa unaangalia vizuri performance ya utatu huu wakicheza pamoja wote au wawili miongoni mwao? Mnajua hawa wanaume ndio kila kitu pale nyuma na ndio wanatufanya tuvimbe vifua mbele mtaani. Hapa akimzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Ibrahim Baka, ukuta huu ambao huwa wanautengeneza katika safu ya Yanga. Wanaishape timu yetu na wanafanya viungo na washambuliaji wetu wawe bora kila siku. Wanatengeneza chuma kisichokuwa na kutu ndani ya timu, hususan kwenye backline yetu. Ulinzi wao kwa kipa la Afrika, akimzungumzia Djigui Diarra na wenzie, ni wa kiwango adimu mno kiasi cha kwamba makipa wetu wanaendelea kushine every day. Tuwaambie, tuwaimbe na tuwataje kwa nguvu ile ile tunaowataja na wengine. Achana na Utanzania wao, lakini kwa wanachotupa tunastahili kujivunia sana wao, na itawaongezea morali zaidi na itawafanya thamani yao izidi kukua. Ni mbinu bora ya kuwafanya waongeze mapenzi yao kwa timu na kuwaimba na kuwataja positive mara kwa mara, kuwaambia kuhusu ubora wao, kuwaonesha kuwa wao ni much better kuliko wakina Maguire au wakina Puyo. Sikumbuki kama nchi ishawahi kuwa kwa wakati mmoja kuwa na top central defender watatu wenye ubora huu na wanaocheza timu moja. Imbeni kuhusu wao, semeni kuhusu wao, wapeni sifa zao, jivunieni sana wao. Inawajenga zaidi katika kujiamini, na always confidence ndio hujenga zaidi quality ya mchezaji, akimaanisha kwamba mara zote ujasiri ndio unaojenga zaidi mchezaji bora. By the way, hawa ndio tegemezi letu kule Africon mwakani. Tunajivunia sana wao na tusione haya kusema kuhusu ubora wao. Na akamaliza kwa kusema ya kwamba kama hujanielewa leo, one day utaelewa kuhusu mbinu hii ya motivation kwa wachezaji wetu. Always hulipa. Akisema kwamba yani kama hujamuelewa leo kwamba mbinu hii ya kuwatia hamasa wachezaji mara zote imekuwa inalipa au inatoa matokeo chanya. Akizungumzia kuhusiana na ukuta wa Yanga Sports Club ambao unaundwa na Watanzania hawa Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Baka pamoja na beki kitasa, beki mwenye akili kubwa Dickson Job. E bwana, wewe kama shabiki wa Yanga kindakindaki, unaonaje ukuta wa mabeki hao watatu unapokuwa ukicheza kunako kikosi cha Yanga Sports Club, na unaamini mabeki hawa wataweza kufanya makubwa katika michuano ya AFCON ambayo itakwenda kuanza pale mwakani? E bwana, hebu shuka hapo katika eneo la comment na toa maoni yako kuhusiana na mabeki hao wakali, mabeki ambao ni tegemezi kwa Yanga Sports Club lakini pia kwa taifa la Tanzania. Shuka hapo katika eneo la kutoa maoni na toa maoni yako, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.